Na watoto wawili wamefariki baada ya kuteketea wakiwa nyumbani katika kijiji cha Barsiele, eneo bunge la Kipkelion West, kaunti ya Kericho. Kwenye mkasa huo, mama ya watoto hao walijeruhiwa na kukimbizwa hospitalini. Ali Manzu anaarifu zaidi.
Haya ni mabaki ya iliyokuwa mali ya familia moja katika kijiji cha Barasiele, eneo bunge la Kipkelion ya Magharibi, kaunti ya Kericho, baada ya nyumba yao kuteketea moto na kupelekea maafa ya watoto wawili. Inadaiwa watoto hao, mmoja akiwa na umri wa miaka 14 na nduguye mdogo wa miaka 4, walichomwa ndani ya nyumba yao baada ya mtungi wa gesi kulipuka.
Watoto wawili walinaswa ndani ya nyumba na waliweza kuchomeka mpaka wakafariki ndani ya hiyo nyumba. Baada ya hapo, wakati huo wananchi walijaribu kuzima moto, but kwa sababu moto ilikuwa mingi haingewezekana.
Mama ya watoto hao aliponea kifo na kukimbizwa katika hospitali akiwa na majeraha ya moto mwilini ili kutibiwa.
Mama bado anaendelea na matibabu, aliweza kupelekwa Kipkelion Sub County Hospital na akawa referred to Kericho Referral Hospital ambapo anapata matibabu. Tumeelezewa ya kwamba anaendelea vizuri, ingawa jana alikuwa amepelekwa ICU, but kwa saa hii tumeelezewa ya kwamba ametoka.
Huzuni iliwatanda baadhi ya familia walioshindwa kuzungumza nasi, huku sehemu ya biashara ya jirani na nyumba yao pia ikiathiriwa.
Hii ni mkasa mkubwa imepata kunifikia. Naomba wahisani wanisaidie kwa njia yote.
Wakazi katika kijiji hicho wameomba kujengwa kituo cha zimamoto sehemu hiyo ya biashara.
Tunge si wa viongozi wetu ya kwamba tungeweza kusaidika kama kungekuweko na fire extinguishers karibu na hapa kwetu. Wananchi wanalia kwamba tungesaidiwa na fire extinguishers hata hizi ndogo katika sub counties zetu ya Londiani ama Kipkelion.
Ali Manzu, KTN News, Nairobi.
Makiwa kwa familia hizo na Mungu wazifariji kwa kuweza kuwapoteza watoto hao wawili katika njia hiyo.